Na ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma ilipewa muda wa mwezi mmoja kuamua iwapo Julius Wambua, mwanamume ambaye alifungwa kimakosa mwaka 2012, atafunguliwa mashtaka mapya au la. Hakimu mkuu katika koti ya Kithimani huko Machakos aliamuru kwamba mkondo wa kesi hiyo utajwe tena tarehe 25 mwaka ujao. Afisi hiyo ilikuwa imeomba muda wa kutathmini uzito wa kesi hiyo. Wambua ambaye alihukumiwa maisha kwa madai ya kumnajisi bintiye amekuwa akitumikia kifungo chake katika gereza la Kamiti ambapo ilifahamika kwamba bintiye alishirikiana na mama yake kutoa taarifa za uongo.
I'll therefore allow the DPP time to make that decision once they have been supplied with the proceedings and the judgment of the High Court. I will also allow the accused person to remain on the cash bail that was imposed by the High Court pending the decision of the DPP on whether or not to proceed with the retrial. Noting that this case has been in court for long, it will be necessary for the DPP to make his decision at the earliest possible for the expeditious disposal of the matter. I'll therefore allow the DPP a period of 1 month to make that decision.